Ebana, kutoka Hispania, klabu ya Valencia nayo imepata pigo kubwa kufuatia janga hili la virusi vya corona ambao ugonjwa wake unafahamika kama COVID-19. Karibu nikufahamishe ni idadi gani ambayo tayari imekwisha ongezeka katika klabu ya Valencia, ambao hawa mchezo wao dhidi ya Atalanta ndio ulizua maambukizi zaidi ya 40,000 huko nchini Italia, na meya wa jiji hilo la Atalanta alithibitisha hayo kwamba mechi hiyo ilizua zaidi ya waathirika waliopata maambukizi 40,000. Sasa wenetu baada ya kurejea nchini Hispania na katika dimba lao la Mestalla kucheza mchezo wao bila ya uwepo wa mashabiki, mchezo wa marudiano kati ya Atalanta na wao bwana, idadi imeongezeka hapo Valencia. Wachezaji 10 na wafanyakazi 15 wa klabu hiyo ya Valencia wamepimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Kulingana na chanzo cha habari cha Radio Marca, idadi hiyo imepiga hadi watu 25 pamoja na wafanyakazi na wachezaji wa klabu hiyo 25 hawa tayari, kwa hiyo wamekwisha wekwa karantini. Je, nini ambacho kinakwenda kutokea hapa? Na kuna wengine pia huwezi jua walikuwa wamegusana na nini na nini, pia inabidi wafanyiwe vipimo ili kuweza kufahamu ya kwamba nini ambacho kinaendelea. Wachezaji 10, lakini pia story nilikusogezea kuihusu klabu ya West Ham, wachezaji ni 8. Kwa hiyo wanamichezo sasa hivi wanazidi kuongezeka, zaidi ya wanamichezo hata 20 wanafika kupata maambukizi ya virusi hivi vya corona. Bwana, kama Valencia ni wachezaji 10, ukizingatia kwamba wachezaji 8 kutokea katika ligi ya EPL club ya West Ham, lakini pia wachezaji pia zaidi ya 8 kutokea katika ligi ya Italia. Kwa hiyo ni zaidi ya wachezaji 20 wameathirika kupata janga hili la virusi vya corona. Lakini hili ni pigo kubwa kwa klabu ya Valencia. Niambie hapo chini kwenye uwanja wa comment nini ambacho unakiangalia, ligi ziendelee au msimu huu tufanye kama vile umeisha, yani tufanye tumeufuta msimu huu tuweze kuanza msimu unaofuata. Salia nasi kwenye vyanzo vya habari ili uweze kufahamu zaidi ifikapo mwezi Mei au mwezi Juni. Je, ligi zitaendelea au vikao vitaendelea kukaliwa kwamba ligi zimesimama na zianze tena msimu ujao, msimu huu ufutwe kabisa? Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula. See you next time. Ciao.